And gentlemen, today the President of Kenya, William Ruto, has addressed the nation concerning the fuel price increase. According to Ruto, what he has said is eti tatizo la bei ya mafuta kuongezeka ni kitu ambacho kimesababishwa na vita vya nchi ambazo zinaleta mafuta Kenya. Na amesema ya kwamba tatizo lenyewe si Kenya peke yake, eti ongezeko la mafuta linaathiri nchi zingine kulingana na yeye. Ila sasa suluhisho yake amesema ni kwamba atahakikisha ya kwamba there is a stable supply of fuel hata kama bei yake iko juu. Amesema ya kwamba hali yenyewe imesababishwa na vita vya Iran na nchi zingine za nchi ambazo tunategemea sana kutupatia mafuta. Hiyo ndivyo namna ambavyo amesema. Ila sasa the solution yeye ametoa, amesema ya kwamba hata kama there is high prices of fuel, yeye atahakikisha ya kwamba there is a stable fuel supply from outside to our country. Even if the economy is now high, people are now suffering because of high prices of everything because of increase in fuel. He has promised that the things will get better soon. Ladies and gentlemen, let us wait to see what is going to happen. I'm Maskini Msomi, and this is Maskini Msomi Tisho Catholic TV. Thank you for watching and make sure you subscribe to this channel.